Nimepewa dakika 10, nitazitumia kwa uaminifu kama Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Tufungue kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 kuanzia mstari wa kwanza hadi hapo nitakapoishia. Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza na kuendelea. Tukumbuke ya kwamba tulirejeshewa nyota zetu, na kama zilirejea kwetu tunahitaji ulinzi sasa wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 62 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kama Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Kwa ajili ya Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 9, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa pili, na mataifa wataona haki yako na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa tatu, nawe utakuwa taji ya uzuri kama mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa nne, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa tano, maana kama vile kijana amfurahiavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokufurahia wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mstari wa sita, hapo ndio pointi ilipo. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari wa saba, wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Nabii Isaya anatukumbusha ya kwamba tunapomtegemea Mungu kwa jambo lolote ambalo tunalolifanya, Mungu hatanyamaza. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukifanya biashara kwa uaminifu na ukatoa fungu la kumi kwa uaminifu, Mungu hatanyamaza, wala Mungu hatamruhusu adui akusogelee. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposimama imara kabisa na kumwonyesha Mungu uaminifu, Mungu atatulia kwa ajili ya maisha yako, wala familia yako, wala chochote kile ambacho utakifanya, utauona mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeonyesha imani kwake na yeye akaonyesha uwezo alionao juu ya maisha yako. Hivyo kuanzia wiki inaanza kesho, chochote utakachofanya hakuna adui atakayekusogelea, kwa sababu una nembo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nyota yako iliyorejea kwako, adui atakaposogelea tena kujaribu kuigusa, Mungu atanyamaza. Atakutana na moto wa Roho Mtakatifu, atakutana na ulinzi wa kiungu ambao umekuzunguka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kinyonge kwa sababu tuko kwenye madhabahu inayotoa baraka, tuko kwenye madhabahu inayoachilia uponyaji, tuko kwenye madhabahu inayosikia, tuko kwenye madhabahu ambayo inaona matatizo yetu. Kwa hiyo tusikae kinyonge. Isaya anaposema kwa ajili ya Yerusalemu Mungu atatulia, na ndivyo ilivyo kwa mwanamispa ya kwamba Mungu atatulia kwa sababu ya maadui wanaotufuatilia. Mungu atatulia kwa sababu ya adui anayemfuatilia elimu ya watoto wako. Mungu atatulia kwa sababu ya mtu anayekufunga usipate uzao. Mungu atatulia kwa sababu ya mtu anayetaka kukamata ufahamu wako. Mungu atatulia kwa sababu ya mtu anayetaka kukuwekea ukuta usije hemani kusikiliza neno la Mungu. Mungu atapigana na maadui zako mchana na usiku. Wakija kwenye anga watakuta Mungu amesimama. Wakija nchi kavu wanakuta Mungu amesimama. Wakija baharini wanakuta ndio malaika wametawala, wanapambana. Wakija kwa njia ya hali ya hewa wanakutana na moto wa Roho Mtakatifu. Wakija kwa njia yoyote wanakuta panga zinawaka namna hii kwenye ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu gani? Mungu ametazama mioyo yenu akaona mioyo yenu kwa sasa inamuelekea, na kama mioyo yetu inamuelekea Mungu, na yeye lazima atuelekezee ulinzi wake, ni lazima atuelekezee nuru za uso wake, kwa sababu Akazikwa. Wengi walinung'unika, wengi walichekelea, wakasema biashara imekwisha. Hawakujua yuko Yesu anayetoa ufufuo, hawakujua yuko Yesu aliyeshinda kifo na kaburi. Wakaona ni jambo la mzaha. Lakini Yesu alipofika kwenye ule mji wa Bethania, watu walizingira lile eneo wakitazama ni kitu gani kinatokea. Si kwamba walifika mahali pale kwa ajili ya kujua kwamba Yesu anamfufua Lazaro, hapana. Walifika pale wakijua mtu akishakufa amekufa. Walifika pale ili watoe ziaka, chochote kitakachoendelea pale kisipokuwa waweze kutoa ziaka kwa Mungu wa Martha na wale wote ambao walikuwa wanamwamini Yesu. Lakini angalia, Yesu alipofika alitulia, akamshukuru Mungu, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, niko hapa mwanao, ninahitaji nguvu zako na uweza wako. Na wewe kesho ikifika, ukienda kwenye biashara yako, usikurupuke tu kufungua milango na makufuli. Tulia, mwambie Mungu, niko mahali hapa, ninahitaji wateja, ninahitaji baraka zako, na ndivyo itakavyokuwa. Wewe fungua kwa ile Mathayo 18:18, lililofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Fungua, utaona mkono wa Mungu, utaona malaika akikurejeshea wateja waliopotea, utaona malaika akirejesha vile vyote ambavyo vimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Utarudi na kicheko nyumbani kwako. Ni wiki ambayo ni ya kicheko kwa wanamispa. Walipofika na Yesu akafika, akauliza Martha, mmemweka wapi? Wakamjibu wakasema amekwisha kunuka, ni siku ya 4. Haijalishi umefanya biashara wiki nzima hujaona chochote, nenda kesho utauona mkono wa Mungu. Nenda kesho utaona marejesho ya kiungu yakirejea kwako. Nenda kesho utaona Mungu akirejesha vile vyote ambavyo ulikuwa unasumbukia wiki nzima. Wakamwambia ananuka sasa. Hawakujua wanamjibu nani. Na wewe atakayesimama na wewe kwenye maisha yako, akifikiri amesimama na mtu wa kawaida, mwambie mimi ni mwana wa Mispa, mimi ni mtoto wa furaha ambaye nimezaliwa kiroho, ambaye nimejengwa kwa neno la Mungu, ambaye nimejengwa na Yesu Kristo, ambaye ni msingi ambao hutikisiki. Imani yako iwe kama msingi ambao unajengwa ndani yako, ambao hutatikisika. Chochote utakachofanya ukimwamini Mungu, amini ya kwamba unafanya katika uweza wa Mungu aliyeumba vyote katika dunia hii na mbingu pia. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwambia ananuka sasa, wakafikiri ni Yesu atatishika na yale maneno. Wakamwambia twendeni, wakamwambia liondoeni hilo jiwe. Wakaliondoa jiwe. Yesu akatamka neno moja ya kwamba Lazaro njoo nje. Wakamwona Lazaro anatoka mzima, nyama zake zimerudia mifupa, amefungwa sanda mikono na miguuni. Akasema mfungueni aende zake akale nchi. Na wewe yoyote aliyejaribu kukufunga, mwambie ni mwaka wako wa kwenda kula mema ya nchi. Aliyefunga maisha yako, mwambie ni mwaka wako wa kwenda kustawi mbele za Bwana. Aliyefunga watoto wako, ni watoto wako, ni kipindi cha kwenda kufaulu na kupata wani kwenye mitihani yao. Watoto wako watapata wani. Wewe utakachokifanya utapata wani. Hata kama ni biashara, watu wataona unashamiri namna hii. Kwanza miaka inayokuja kama miwili mbele, watu wa hapa Mispa wafanya biashara wataanza kwenda China, wataanza kutoka, wataanza kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara. Wengine wataenda China, wengine wataenda Uturuki kutuletea mavazi mazuri. Tutakuwa wafanyabiashara wa kwanza ambao wanatoka Mispa kufanya biashara Uturuki na China. Watu watauona mkono wa Mungu, watu watalia kilio ambacho hakieleweki, kwa sababu walitegemea kukufunga usiku na mchana. Ni wakati ambapo Mungu anaenda kukufungua macho ya rohoni, macho ya nyama na damu. Waliofunga utayari wako watakufungua, walioiba thamani yako kwenye ulimwengu wa roho watakurejeshea. Utashangaa unakutana na mtu barabarani, anakupigia saluti, anapiga magoti, anakuambia nisamee, nilikosea, nilishawishiwa, nikakufunga. Kwa sasa hivi naomba unisamee, nitamkie neno la msamaha. Na wewe usiwe mchoyo, tamkie msamaha, mwambie funguka na ukale nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wamepeleka watoto shuleni na huko shuleni kuna walimu wachawi, kuna walimu wanaofunga fahamu za watoto. Mungu anaenda kuwaanika. Hii temu inayokuja Mungu anaenda kuwafichua. Hatutaki kukaa na watu wa giza, hatutaki kukaa kwenye giza. Tanzania yote itawaka moto wa maombi, Tanzania yote itapokea moto wa maombi. Ni kwa sababu gani? Liko kanisa ambalo limesimama, yuko mtumishi ambaye amesimama, amejitoa mwanga, amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kwa nini Mungu anyamaze? Usiku na mchana analia kwa sababu yetu.
Sisi tumelala nyumbani tunakoroma, lakini yeye halali. Ni kwa sababu gani? Aiombea hata familia yake, anakuombea wewe. Huna hata uko naye, lakini una uko naye kwa sababu umejiconnect na Yesu Kristo, na Yesu Kristo kwa sababu yeye ni wa ukoo wa Yesu, na umekuunganisha ukawa ukoo wa Yesu. Kwa hiyo kila anachoshare na Yesu kwenye ulimwengu wa roho ndicho anachotuletea, na kama anatuletea tukapokea kwa moyo wa ushujaa, ni lazima Mungu atulinde usiku na mchana, ni lazima Mungu atupiganie usiku na mchana, ni lazima Mungu atazame maisha yetu usiku na mchana, ni lazima Mungu aangalie ni zoruba gani inaenda kwa mwana Mispa, aagize malaika yule mkorofi aje apambane na ile zoruba, na wewe ubaki salama. Kuanzia kesho, kuanzia saa hii unaposikia sauti hii, wewe uko mikononi mwa Mungu. Uchumi wako uko kwenye mikono ya Mungu, maisha yako uko kwenye mikono ya Mungu. Kile unachokitegemea kiko kwenye mikono ya Mungu. Usitegemee akili zako, tegemea Yesu, tegemea Mungu anayeweza. Martha na Mariamu walivyoona lile tukio la ndugu yao kufa limeshatokea, walijua basi hatutamuona tena. Lakini Yesu alipofika, tumaini jipya lilionekana kwa Lazaro. Wakasema, mvueni mavazi, mvikeni mavazi mengine. Hautatembea na huo uchumi unaotembea nao. Mungu ataenda kubadilisha uchumi wako. Mungu ataenda kukubadilishia maisha. Mungu atabadilisha ufahamu wako. Mungu atabadilisha muonekano wako. Mungu atabadilisha kutembea kwako. Kwa sababu gani? Ukibarikiwa huwezi kutembea ule mwendo wa zamani. Ni lazima Mungu akupe mwendo mpya, mwendo unaoendana na kubarikiwa kwako.